Mbunge, mambo vipi? Hope upo vizuri kabisa na unaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho unafanya kwa muda huu. As usual, kabla sijaenda mbele na kukumbusha tena na tena na tena na tena, kama kawaida, kwa sasa kupitia Instagram tunapatikana kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu nyingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Kama kawaida yangu ni kukuletea mahabari ya motomoto kwa social media, na sasa kinachokiki mitandaoni ni hiki.
Licha ya kwamba Irene Uwoya amekuwa akionekana ni mtu asiyekuwa na shida kabisa, yani hana matatizo kwa sababu ya bata ambalo amekuwa kila sehemu tofauti tofauti, watu wengi wamekuwa wakimtafasiri kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye yani njaa anazisikia kwenye TV tu, anaziona kwa watu tu, wakati yeye ya kwake yakiwa vizuri sana. Sasa wengi wamekuwa na hiyo perception kumhusu yeye kwa sababu ya luxurious life ambayo amekuwa akiishi, na wengi wamekuwa wakiamini kwamba hawezi kupata shida hata kidogo kwa sababu anaishi kimarikia bana. Lakini siku ya jana ameweza kutoboa siri kwamba sio muda wote mambo yanakuwa smooth. Sio muda wote mambo yanakuwa vizuri, kuna muda pia anapitia matatizo, lakini pia watu ambao wanamsaidia hawamtangazi. That is something to be proud of, kwamba mtu anakusaidia hakutangazi, inabaki siri yake na anakufichia aibu yako. Of course kuna wengine ambao akikusaidia lazima ulimwengu ujue, lazima ulimwengu utambue, na mwisho wa siku anaishia kukuadhiri. Hiki kitu kimekuwa kikiwa-affect wengi. Of course wengi wamekuwa wakifanya misaada, maonyesho, unamsaidia mtu alafu mwisho wa siku unatangaza ili uonekane ulimsaidia, alafu kesho na kesho kutwa akija kufanikiwa zaidi yako uanze kudai fidia ya kila ambacho ulifanya. Imetokea hivyo kwa watu wengi sana, lakini anyway hicho sicho kilichonileta. Sasa Irene kama Irene kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare picha yake kali kinoma sana kama unavyoiona, kisha akaandika, sio kwamba hatupatagi shida ila wanaotusaidia hawatutangazi. Hicho ndo kitu amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu kikazua story mingi sana kwa social media, watu wakatiririsha comment sana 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 kwa wingi pale kwenye kile alichokisema Irene Uwoya. Of course nakupa fursa ya kunipa maoni yako pia kwenye box la maoni hapo, alafu mimi pia nitapita nisikie mtizamo wako, lakini pia nataka nikusomee comment za waja kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Irene Uwoya baada ya kauli yake hiyo. Of course Aunty Ezekiel alikuwa moja kati ya watu ambao walipita pale akamwambia sijui unanielewa, yani akasema hajui kama anamuelewa na vitu kama hizo. Kuna mwingine anasema Aristotle huyo, yeye akasema unajua nikwambie kitu bosi au acha tu. Yeye alitaka kumwambia kitu Irene Uwoya alafu akagairi akamwambia aache tu, so hataki kulizungumzia hilo jambo pale. Kuna mwingine anasema hujawahi saidiwa na Aristotle, wewe ungejuta. Huyo anamwambia yes, anasaidiwa na watu ambao hawamtangazi. Angesaidiwa na mtu kama Aristotle angekuja kujutia mbeleni. Kuna huyo anasema yani huu usemi na uposti kila mara status WhatsApp, yani wewe Irene. Huyo anasema usemi huo yeye anaupenda sana na kila mara amekuwa akiutumia, so anakuwa proud na kile ambacho amekisema Irene. Kuna mwingine amesema nakubali sana dada, nijibu tu na mimi ni vimbe. Huyo yeye anaomba shout out kutoka kwake Irene Uwoya na vitu kama hizo. So kuna mwingine pia hapa amesema ni kweli kabisa dada mkubwa, wanaotusaidia hawatutangazi, ndio maana hatuadhiriki na tunaonekana kama muda wote maisha yetu yako vizuri. Kuna mwingine anasema kwa maisha hayo unaishi dada yangu, sijui kama huwa una shida kweli au basi tu. Huyo anasema kwa anavyoona Irene anavyoishi haamini kama kweli Irene huwa anapata shida hata mara moja. Kuna mwingine pia amesema ni kweli ulichokisema, lakini pia kuna wengine akikusaidia lazima akutangaze kwa sababu anaona kabisa bila kukutangaza unaweza ukasahau kwamba alikusaidia.
Yes, huyo katoa comment kihivyo. Kuna huyo amesema wewe hupatagi shida bana, kaa unatuongopea bosi. Huyo anakanusha kabisa akidai kwa maisha ambayo anaishi Irene Uwoya ni ngumu sana kupata shida na hajawahi, kwa hiyo asitudanganye danganye. Kuna huyo amesema mi naomba unisaidie hata laki tu ya mtaji na kupenda wewe ni kuombe kipenzi changu. Sasa wewe kaona atumie fursa, ameomba mtaji pale pale kabisa kwa comment section. Kuna huyu yeye kaomba nguo akamwambia Irene Uwoya, hizo nguo ukimaliza kuvaa naomba uzinipatie mimi. Watu wanaeleza matatizo yao. Of course Irene maisha ambayo amejiweka yamekuwa yakimfanya watu wapridi sana, wamuombe sana, wamwambie sana kwamba wanahitaji chochote kitu kutoka kwake. Kuna wanasema wewe dada, wewe mdada nimekuelewa mno na ni mtu mkweli katika masupastar hapa Bongo. I love you sana Irene. Wewe katoa shout out akionyesha kumpenda sana Irene na hicho alichokisema. Yes, of course wengi wanamuunga mkono akidai kwamba sio muda wote maisha yanakuwa smooth. Kuna muda ambao mtu lazima tu upitie matatizo, lakini pia watu ambao wanakuback up ndo wanakunyanyua tena, na uzuri ni kwamba wanaokusaidia hawakutangazi, ndipo unapoiona utukufu wa Mungu kwamba umebarikiwa watu fulani hivi ambao you can count on pale unapokuwa na matatizo na wanakufaa vizuri tu, so inakuwa vyema. Lakini nature ya watu wengi sana wanapenda anapomsaidia mtu amtangaze, alafu kila mtu ajue kwamba alisaidiwa, alafu mwisho wa siku mambo yawe mengi. Na so wengi pia wana block blessings zao kutokana na vitu hivyo kuvifanya, na ndio maana pia wengi wanakuwa wanaona kila siku wamestaki pale pale, alafu hakuna progress kwenye maisha yao. Yote ni kwa sababu tu wamejichagulia maisha ya kufanya maonyesho kwenye kila kitu. Mungu hapendi, wanakuambia mkono utoao ndo upokeao, na wanakuambia Waswahili, ili upokee vyema, kama unatoa kulia basi kushoto kusijue umetoa nini. Lakini hizi zana watu wengi sana wamekuwa hawazichukulii maanani na wamekuwa wakifanya the other way around, na mwisho wa siku wana block blessing zao kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo kama hivyo ambavyo wanavifanya. Sasa we mpenzi mtizamaji, una maoni gani kuhusiana na kauli ya Irene Uwoya? Fanya ku drop maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, alafu mie kama kawaida yangu nitapita nisikie kile ulichonacho wewe in mind. Lakini pia nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukinionyesha mahaba ya dhati kabisa, tafadhali endelea kufanya hivyo kwa sababu inanipa nguvu ya kurejea hapa. Subscribe, like, comment, lakini pia as usual utakiwi kusahau kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Usisahau tu na kupenda sana na.